Miaka 6. Wakati huo ni kazi amesomea kazi ya kiwango cha juu sana. Siku moja akiwa ameingia kanisani, alishafundishwa habari za Roho Mtakatifu na kumsikia anaongeaje. Anashuhudia, anasema ghafla wakati wa matoleo Roho Mtakatifu anamwambia, chomoa laini zilizo kwenye simu yako hiyo, peleka kwenye sanduku la agano la nini? La sadaka. Amen. Yana amekaa, Roho Mtakatifu anamwambia hiyo simu, chomoa hizo laini, we hiyo simu peleka kwenye sanduku la nini? La sadaka. Yule mtu kwa sababu alikuwa anamtii Roho Mtakatifu, I say, kuna sadaka zinauma mpaka moyo. Kuna sadaka zinauma mpaka. Alichomoa laini, akachukua ile simu yake, akaenda akaweka kwenye ile sanduku. Baadaye mchungaji, alafu mchungaji wakati huo alikuwa anahitaji simu. Sawa? Sikiliza kilichotokea. Kumbe mchungaji ana uhitaji wa simu kubwa. Sawa? Alafu sikiliza kitu kinachotokea. Mchungaji anaenda pale kwenye sanduku, anashangaa kuona simu mpya iko mle kwenye box. Mchungaji yule akajua watu wamefanya, akachomoa ile, akachukua ile simu, na kwa kuwa alikuwa ni muhitaji. Hakuna kitu ambacho huwa siwapendi wale watu ambao kikiletwa kitu huwa wanakipiga mnada. Si sahihi sana. Kuna makanisa yana tabia hiyo. Huwezi ukajua mtu huyo alikuwa Mungu alimetaka nini. Yaani inaletwa kilo ya sukari inabadilishwa kuwa mnada. Ni kitu ambacho sio sahihi. Mungu aliwafukuza hekaluni alipowakuta wanafanya vile. Baadhi. Amen. Mchungaji akachukua ile simu akapachika laini zake tayari kwa kutumia. Yule mtu mpaka ya nini kitatokea? Na unajua kuna sadaka zinauma. Lakini wengi tuna kawaida ya tunamtumikia Mungu kwa kumpa vitu nini? Chakavu. Sasa kwa sababu tunampa Mungu vitu chakavu, bodaboda utakuwa unanunua iliyo tumika, TV utakuwa unanunua iliyo tumika, suti utakuwa unanunua iliyo tumika, jiko la mkaa utakuwa unanunua iliyo tumika. Wewe si unampa Mungu vitu vilivyotumika? Unampa Mungu vitu nini? Chakavu. Na Mungu na yeye anakupa vitu nini? Chakavu. Sasa wewe ametoa kitu. Alipopachika zile laini mchungaji anaanza kutumia. Yule mtu yuko nyumbani anajiuliza. Hebu muulize jirani yako, lini ulitoa sadaka mpaka leo huwa unaikumbuka ile sadaka?